Female journalism pushing hip hop haikukuwa that pronounced.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mi ndo nilikuwa like amongst the first people wa kusema cheki, because wase wengi walikuwa wanatry kuni discredit based on my gender.
Mm.
Like, what does a woman know about hip hop?
Mm. Mm. Mm.
How can you say shit like that about hip hop? Like, hauna any nini just because when ni dem.
Yeah. Yeah. Mm.
But if another person mwenye ingekuwa mniga anasema, angeambiwa, "Eh, ilikuwa risky, but ulifanya job fiti."
Mm. Nigga. Mm. Mm.
Mi nili get bashed to this day I still get bashed, but we're gonna get into it.
Nah, yeah, because of you, yeah. Ah, okay.
So sasa nimerudi job, kablog kana blow up.
Mm.
Ndo hata nakumbuka time fulani nilikuwa nimefanya review ya King Kaka ya mixtape yake ilikuwa inaitwa It's the King.
Mm. Mm.
Then nikasema mi nilienjoy hii mixtape and at least tunaweza get some substantial, this was my last paragraph, at least we can get some substantial content from someone who can make a song like Ugali.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
I remember meeting with Kaka kwa elevator, sasa kwa lift ya Galana. Mi nimenyamaza tu, niko kwa kona, niko like, "God damn."
Eh. Eh.
Vile tulifu hata sikubonga naye all eight floors.
Eh.
Tukitoka first floor mpaka eighth floor nilikuwa tu nimenyamaza na mcheki.
Ah, kusema kitu yote.
Vile akusema vile mlango ilifunguliwa ndo nikaambia Kaka, "Niaje, my name is Ruby.
Eh. Mm.
Did you see my article about you?" Akaniambia yeah. Nikamuuliza, "How did you feel about your statement nilimake about your ugali?"
Mm.
Akasema yeye hana noma, like, this is hip hop.
Mm.
But then Kaka was very cool, lakini I had to make sure that the doors were open, nisikulwe mabari, nisikulwe mabari huko behind closed doors.
Mm. Eh. Eh. See, hapa ni Kenya, si South Africa. We don't do that shit.
Why? Unajua tambua this is hip hop, anyone can get in.
That's some South African shit. Eh.
Tambua since uko na hiyo nguvu ya kuandika online, cheki niko hapa tubonge. Why? Sikuwa nataka hata Octo, every time alikuwa anakuja Homeboys nilikuwa tu like
Mm. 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 At this, I don't think ni wasanza kwa violent na madem. Mm.
ndo maana hata sahii nakuanga tu na nguvu, niko like, what are you gonna do?
Yeah.
Are you gonna pull up on me?
Yeah.
Like, si ati utanipiga ama anything.
Yeah. Yeah.
I have an opinion. I'm entitled to an opinion just like everyone else. If you don't like my opinion, kuna mse mwingine atakupatia opinion yenye una like, si ni sawa?
Mm. Yeah. Yeah.
So si tumeendelea, tukagrow, tukagrow, tukagrow.
So hapa do ishaanza kuingia ama bado
Do gani?
unafanya kazi Yesu bado?
Nilikuwa napatiwa ka allowance.
Eh, kama ngapi?
Hata ikuwa hata oh, si tuliambiwa mtu amentioningi mavitu zake.
Zi sema 10K.
Nilikuwa napewa ka 10K.
Na uko naishi?
Utawala, bro.
Oh, uko naishi na mother bado?
Hiyo shit ilikuwa inaenda tu kwa fare na lunch.
Eh, najua Utawala ni ocha jo.
Exactly.
Eh, unaendaga.
Kabla utoke mtaani ndo ufike kwa main road, ndo utoke kwa main road niende tena, ilikuwa hustle.
Lakini najua you're fighting for your dream, so.
I really was. Alafu pia mi niko na point to prove to my folks.
Mm.
Niko like, cheki, cheki, mi unaona sahi we're from zero money to 10,000.
Mm. Mm.
Can we just appreciate the progress?
Ako naleta maziwa.
Wananiambia your counterparts, si unaleta hapa hivi one two every once in a while unakuja hapo hivyo na kamkate.
Atli maziwa na kashuge. Eh.
Unaambia, relax, we're getting there.
Mm. Yeah.
So hiyo mother tu ako like, your counterparts. Hata kwanza mzae ndo alikuwa nauma, anasema wasi wengine wanafanya HR wako huko wana 50 60, wewe uko hapa na 10,000 na tumekusomesha. What are you trying to do?
Mm. Mm.
Watu like, bro, cheki, itajipa, relax, kila msee ako na path yake.
Mm. Mm. Yeah.
So hiyo 2014, 2015, 2016,
Mm. Usiniambie uli earn 10K for 3 years.
bro.
Shit.
Exactly.
Damn.
Unajua napenda Iko Nini juu nataka wase wa get inside look, because people usually feel like because you work here, you're making big bags, because you're doing this event, because now you're working with this person.
Mm. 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 Yeah.
Struggles za pesa by that hazijaisha. Nimeanza kulipwa tu juzi juzi tu ndo nimeanza kumake bag.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Aya, 2014, 15, 16, aya, Final Cut tukaanza beef.
Yeah.
There's a time hata tukatolewa off air.
Mm.
Tumeenda job. Shiri, mi Shiri hata wewe Shiri, wewe Shiri nilimwona awards, nilikuwa tu nataka kumkula mabare juu
Yeah. Mm. Yeah.
Zaka naisha juu anajua sasa
Hii beef ilianzaje? Eh.
Final Cut sa sijui si Frankie sa ako off the show already.
Eh. Yeah.
Actually ndo Frankie I get off the show hiyo day.
Mm.
Oh, tulikuwa tumediscuss hip hop culture na Jump Off zilikuwa zinafaa kupiggyback off of each other.
Yeah.
Tulikuwa like, since wako na Jump Off freshmen and those rappers are primarily played on Hip Hop Culture, then we can run them on both shows.
Mm. Yeah. Mm.
So tulikuwa na ka group ka Hip Hop Culture, tumeweka hapo kwa group, nikaambia wase, cheki, this is This is what I'm thinking we should do for the show this week.
Mm.
Jump off freshmen, let's invite who, who, who. Final akasema, "Fuck that. Sisi tuna do shit yetu, Jump Off wa do shit yao." Niko like, "Bro, but they're Kenyan rappers. Like, shida iko wapi?" Wakasema, dead that issue. Anyway, no, when we're getting ready, Sato nafika job, Final Cut anasema, "Eh, tunafanya hiyo stuff ya freshman." Niko like, "Bro, mi siko prepared. Mi siko prepared at all kudo hizi mastuff." But mi nilikuwa nafika job mapema, nilikuwa nafika like 2 hours before so I could prep, because still I'm still trying to learn the game. Final Cut, si tumeleta na hapo juu, Frankie ako like, "We, as in me, hatufanyi hiyo freshman, mulishakata, sahii hatuko prepared." Tunaingia hivi on air, Shiri ameshapiga simu, fucking snitch. Amepiga simu, anacall Jimani ati, "Yo, these people even came late, hata hawako prepared kufanya show, kile tunawaambia wadu hawataki kudu." Unajua, by the we had been beefing for a while.
Huyu Shiri ni producer.
Yeah, alikuwa producer yetu last year, alikuwa nominated.
Shiri jo, mi sikujui jo. So I'm just here hearing the story.
Producer.
I don't think you're a snitch. I don't think you're a snitch.
Sasa amecall Jimani, hii ni saa 1, si tunaingia ati tufanye show sasa. Tuko like, by the way, tumeletana juu, watu wameshautiana huko, mi niko tu like, "I'm here to protect my job." Like, akiwase mkajua tu vile nimeng'ang'ana hata kufika hapa, akibadha like ako kakienda, bro, na ako ndo kananibaianga chips.
Kale ka 10K kale. Lazima uende uface Buddha tena.
Nianze kumwambia, unacheki ile kitu hata haikuingiana.
Yeah.
Mi nimekaa hapo nasikia tu Shiri akibonga. By the mi niko na mapresha, si anapiga simu na tuko hapo.
Ana snitch tu mbele yenu. Ni mtiaji, ni mrazi.
Aki mi by the alikuwa amenibo.
I'm not going to say shit.
Alikuwa amenibomba. Tunaingia hapo atanasema, "Yo G, you know these guys are not even prepared for the show," sijui ni na tumesimama hapo mpaka si wenyewe saa tunaanza kushautia Shiri akiwa kwa simu.
Msejo. Wewe buda, sikujui lakini wewe ni mtiaji.
Aki alikuwa ameniudhi, alikuwa ameniudhi.
What?
So tukaambiwa, "You know what, since nyi wase hamwezi get together your shit for hii hip hop culture, moving forward hii show
Yeah.
Been scrubbed.
iko off air."
What the fuck?
Yeah, I was there.
Yeah. Yeah.
Scrubbed.
Tukaambiwa moving forward hiyo slot Final Cut atakuwa anafanya solo, no presenters. Atakuwa actually, by the it was ilikuwa Final Cut atume mixes, not even live mixing.
Yeah.
Asema mi na Frankie, get the fuck out. But niko like, "Jimani, me I'm collateral damage. Like, I didn't do shit." So nikacall Dela mbaya haraka haraka, niko like, "Bro, huku kumedhoka, akinisaidie ni do nini?" Akaniambia, "We andika breakdown ya events, tumia Jimani hiyo email, as in we jiondoe tu kwa noma." Si mi nikatumia hiyo email na nikatoka hapo kwenda kujibamba.
Yeah. So kama sasa ndio kama kusnitch sasa.
Ah, he?
Kila mtu ni kusnitch.
He? I was like, "Oh, that's the energy you want?
Let's
Let's go, my nigga." Nikaandika hapo kiparagraph, nikatuma. Ah, na nikatoka hapo, mi na Frankie tukaenda bash, tukaenda tukakata. Hiyo debele tulikata maji, tulikuwa na ma pent up anger. Tukaenda tukajibamba. Hiyo day hata nililose simu na nilikuwa like, "Fuck it, haina noma. Losing my show, losing the phone, I'm losing everything." Kaenda kakiendanga basi. Aya, tukatoka hapo. It was a very long time. It was like maybe 8 months. Mi nilikuwa tu naona Shiri, niko like, Final Cut, niko like, nyi wawili, like, you can both kiss my ass, na sitaki kusikia story ya msee. Alafu nikaona, he, hapa hakuna prospects za kuingia show ingine. Alafu already nilikuwa nimesha kita mizizi kwa hii hip hop culture.
Yeah.
Nikanyenyekea tu, nikaambia Final Cut, "Cheki, sinirudi tu."
Wewe ndio ulienda ku apologize.
Lakini nilisema, no, the end justifies the means. Mimi by the I will like 8 months.
Yeah. Hii ilikuwa after how long? Ulika off 8 months.
Sasa si nikareduce to entertainment stories and writing stories on the website.
Na hiyo ilikuwa bado ashu bado.
Niko like, hii shit haileti shangwe.
Damn.
Bro, mi nakuambia, bro, mi nimeanza kulipwa 2020 from 2014.
Ulifuata your dream. Ulifuata. Yeah.
Like,
What the hell?
aya, so ningeingia hapo nikamwambia Final Cut, "Cheki, please."
Damn. Hiyo lazima nipatie say kama disclaimer. Nini, never do that. Like, kama mtu haja kurespect after a certain period of time, just move on.
Facts.
It worked for you, but fuck that. Unajua, as in, mi mwenyewe nishai run place na nikafanya wase wa go through nini, but haingefika 6 years.
Facts. Wacha hata nikushow, wacha nikushow.
What the fuck, 6 years? Nairobi.
Hii hata unajua niliquit job yangu last year.
Yeah.
Na hiyo ndo ile point niko like, you know what, thank you. Like, thank you for the exposure, but tutaget hapo.
Hey, 6 years, jo, what?
Aya, tukena sikia, nikaenda nikaambia tu Final Cut, maze jo, like, come on man, I think we can still do something.
So 8 months alikuwa na mix tu peke yake.
Alafu nikaanza kusikia he's back on live mixing. So si nikaenda nikasikizia Final Cut. Final Cut akasema haya, haina noma. Nikaenda pia akaniambia ndo basi ubonge na Jimani.
Hii 8 months mko mnabonga, mama?
Nah nigga, fuck you. Ilikuwa ile zile awkward hellos. Niaje? Poa, sawa. Hizo. Nikaenda nikaambia G, sawa, can I get back on air? So I think Frankie alikuwa ameshatoka because hip hop culture was the only thing he was doing at the station.
Yeah.
You know, the thing that saved me was the fact that nilikuwa na do entertainment news na nilikuwa naandika kwa website. Sasa nikarudi huko nikaandika andika, nikaenda nikaambia Final Cut, sasa nikarudi back on air.
Frank alienda gapi kwanza? Like zinauliza tu, alienda gapi?
I haven't spoken to him in years.
Yeah, because msee alikuwa na radio voice. He really had a radio voice. He should still be on radio.
And he was very talented. He was very talented. Mi sijui kuliendangaje huko.
Yeah.
Aya, so si nimerudi on air. Tuendelea, tumeendelea, tumeendelea. Okay, beef na Final Cut tena ikaanza. Sijui, oh, this is a mix show. Alikuwa anataka sijui ikuweka hiyo show ya Fatman Scoop. Like, it's more about the mixing than the talking. Then I'm like, but bro, then why am I back here if you want me to do like no links? Nikileta artist, hata nikijua artist, huu artist ni mbigi. Kuna time hata interview fulani ya Steph Capella Atwal alikuwa amekam studio. Hey, hiyo day Final Cut alikuwa na mix na attitude. Alikuwa na mix every time tukibonga anatoka, anaishia. Anakuja tena na mix anaishia. Na alikuwa anaishia kuongea shit na huko. So mimi si nime maintain, niko tu like yo, mbele ya watu hapa ndo nilikwambia fake it. Hey, nilikuwa mbele ya watu niko tu like yeah, it's okay, everything is under control nini nini. Hiyo day Atwal akaingia on air. Akasema ati I want to apologize to my fans. I thought tulikam hii show kubonga. Mi sikuwa najua hii show tunakam kumix mangoma. Na hata si ngoma zao, kumix tu mangoma and very little conversation. Nikijua hiyo point of conversation ndo ilikuwa inaleta beef. But then niliambia Atwal, cheki, kama hauko happy with the, na nilimwambia on air, I was like, this is, nakumbuka the one thing I said, respect my house. Uko hapa in my turf, you're gonna speak when I say you finna speak.
Bad man, put respect on my name.
And we're like, kama utaki unaweza ishia. Steph Capella ako hapa.
Ni watu mko na drama za.
Hii ni interview ya FAO ya Steph Capella Kenya. Ako like, aya, watu wanataka kupigana. Watu wanataka kupigana on air. So your beef na Final Cut by the tulivutana for a long minute. I remember one time I even wrote my
Alafu nini, wacha pia nipatie watu ujue watu wote wawili washatoka radio, but one of the funniest beefs nishaiona on air ni beef ya Kerry na Chiko Lawi. Kila mtu anajua Chiko. Chiko. So Chiko alikuwa poached from a station in the coast, akaletwa YFM. Alafu kuna udem alikuwa anaitwa Kerry.
Carry, yeah.
So hawakuwa wanasikizana. So Kerry hakuwa anapenda Chiko. So alafu hiyo mixer ya YFM ilikuwaga design, ukiwa hii side you control everyone. Alafu ukiakisha, unaweza akisha mic ya mtu ama uizime.
Damn. Ama uzime.
Odem alikuwaga Lawi anajiachilia, Odem amezima mic. Alafu akishamaliza link anaakisha hapa anabonga. Alafu Lawi ana headphones, so ajui anabonga anasikika huko.
Ajui nini?
Hizo ni mabeef za say. Alafu unajua unakam like later in life, I don't know if they've sat down and thought about it, that they were fighting for someone else, because this is not yours, you understand? Like if the Rabas are fighting like that, it makes sense because it's their own, it's something they own.
Yeah. It's their baby. Yeah.
But you're fighting for someone else's dream.
Sisi.
Nacheki.
Slot.
Alafu ukiwa radio, I think that celebrity status actually blinds you mpaka you forget you are an employee. Kuna kuwaga na hiyo, like I think unaangalia tukibonga na DNA akisema fame is more powerful than money. Radio gives you fame.
Fame is currency.
So since radio gives you fame, you'll be there like you win a Final Cup, mna fight like it's your own and it's not. So you don't need to fight.
Final Cut unajua beef yake moja Alikuwa anasema before this thing was a radio show, it was a mixtape.
Yeah.
So niko like, see, we be happy that it's progressing. Like, mbono unataka kustunt growth ya shit yako? Kama ilianza kama mixtape, sasa iko radio, now you have two presenters, now you have a female voice on it, na tunashinda tukiexpand. Like, what's the problem? Hata tukamoviwa from a morning show 7 to 9, tukamoviwa to the evening. Walisema hii show iko na clout mob, wacha tuipatie prime time slot kwenye wanaweza make more noise. Mi kuna time ingine, yani alikuwa tu alileta udem fulani anaitwa Kikisu. That's the day nilisema, you know what, I'm over this shit. Udem, first of all, she can't rap for shit. Anakuja hapa ati Kikisu.
Nikasupu. Eh.
She's
Azima na matako mzuri. See, there's a
hapana.
There's a reason, yeah, there's a reason.
reason the nigga brought her.
No, he brought her there for clout.
Yeah.
Ilikuwa hii time ya Pilau Njeri, when Femi One na sijui Njeri walikuwa na beef, and then udem akaingia akasema, fuck the whole game.
Yeah.
Me, I thought that was the wackest diss reply I've ever heard in my life, but somehow I guess it was there for stats.
Yeah. Maybe he was feeling it. Alafu pia rap pia ni, no, art is subjective.
Ni exactly.
So maybe he was feeling it.
So mi Kikisu aliingia huko na uchungu mob, unaona, akasema even ati sasa how she prides on herself on being real.
Yeah.
Mi niko like, bitch, relax.
Yeah.
First of all, like, there's a way we're gonna handle, like, you will talk your shit, but can you let me guide the conversation so you can talk your shit proper? Yana ingia huko anasema sijui the media doesn't support, sijui. Nikamuuliza, this is one question I remember I asked her, well, ukidrop ngoma, what's usually your process? Do you ever try to submit it to radio stations, or do you think that the radio stations are gonna come to you and get the song? Akunipatia jibu ya maana. And then I think Final Cut alikuwa na side na yeye alikuwa anasema si wacha jibu, si wacha jibu, because niko like, no, Kiki, usiende huko mbali. Swali ni hii, I just want an answer for this. Hiyo ikakuwa beef. So hiyo day, oh yeah, hiyo day Shorty said there's people who are blowing up and they're blowing up because they have siblings in the game. Nikamuuliza, so for example, who are you talking about? Akasema bro ya Hassan, JA. Akasema ati, for example, JA, the only reason ana blow up ni 'cause ya Hassan. And then Hassan's show used to come after Hip Hop Culture.
Yeah.
So Hassan anasema, akapigia Final Cut. See, obvious me na Hassan bado we still not cool. Me, I'm still getting my feet wet.
Yeah. Yeah.
Akacall Final Cut. Final Cut akanirusha hiyo ngori.
Yeah.
Akasema ati Ruby, unajua tu anaenda on air anasema vitu anajisikia sijui. Niko like, bro, this is your fucking guest.
Yeah.
How is it my problem? Hassan akasema, cheki, mi sitaki kusikia jina yangu imetajwa ovyo ovyo sijui nini nini. Final Cut ameniacha ngori. Hiyo day by then nika draft resignation na nikasema, cheki, mimi 2015, 20, no, 20, 2016 actually.
This is 20 what?
Niko like, mi kama hii ndo shit tutakuwa tunadu 2016, 2015. Oh, like kama hii ndo mi nimemalizana na hii job. Unfortunately, that same day I was going to send in my resignation, a colleague at the station called Natani passed away. Alikuwa missing for a couple of days. That day he'd been discovered. Mwili yake ilikuwa imepatikana, ilikuwa hit and run. So nikaambiwa, cheki, everyone is pretty torn up about this. Hold off on your shit first.
On your personal bullshit, yeah.
Exactly. Nikaambia, we cheki, relax, kuna shit bigger. Si nika hold off. But then I think hiyo email hata nili delete ka 2019 or something. Like I had it, nilikuwa tu nasema mi nita edit tu hii shit na nitaituma hivyo bado.
For 4 years. Umekula wote.
Nilikuwa by then nilikuwa naenda na refresh tu yani.
Sasa hiyo nani aji, sasa hiyo time niko sure, nani Final Cut hana idea yenye hiyo man.
Nimeishika. Hajui shit. Hajui shit. Hajui shit. Haya.
Yeah.
Hiyo ni sijui 2015, sijui 2016. I don't know if that's the time he quit, but I remember I was in an Uber to work. Maxi calls me. He's like, unakuja job? And I'm like, yeah, hata nimeshafika Galleria. Sasa saa nimeshama nenda niko Ronga.
Yeah.
Ambe sasa ati nakam Galleria, niko Galleria, niko kwa cab na kam hivyo. Akaniambia, aya, ujaona post ya Final Cut Facebook? Niko post gani? Ati Final Cut amesema he's no longer doing hip hop culture, he's found God, sijui what, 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 what. Nikasema, thank you Jesus. Like that was the best phone call nimesha get. Because nilikuwa like, oh my God. Wakasema, kama Final Cut come through basi, see you can just start doing the show next week by yourself.